County nebo Kericho ole kaibet sobet chi agenge akonyor alak somoku kakotenosiek kosubkei ak nekolul kot nekokitesetai keteche en Kaptebeswet, County nebo Kericho. Kooton bo korobaisiek somok nekokitesetai keteche ole koimuch kolul kooton akobeten chi agenge sobet ole kokimuch kesor biik alak somok chekokachil kooton. Kosubkei ak Enoch Langat ne inendet ko agenge en biik chekosorunishek komwa kole koimuch kobit nyasutiet noton en saishekab koskoleng. En kasaratan komwa Enoch kole koitita karishekab county chebo toretisiet anan ne naat ko ambulance kobaten komamiten tuguk chekokiboisien en sorunisiet. Kasom serikalitab county kokimit tetutikab sorunisiet en kasarta nekabit nyasutik. En komastanyin komwa Eric Bett ne inendet ko MCA nebo warditab Kipchebore kole nyolu keib boroindo nebo kechil contractor nebo teksonoton en nekamwa kole togu kele tuguk tugul chekokiboisien en teksonoton ko maititoyotin.
Sisi ndio tulikuwa one of the responders ambao walifika hapa wa kwanza. Tulikuwa na three people ambaye survivors ambao tuliokoa, na thanks to the team ambayo ilikuwa hapa, si watu wachache tu, walikuwa watu wengi. Tumesaidiana nao na kwa uzuri hawa watu watatu wako alive. Pole kwa yule mmoja ambaye amepoteza maisha yake. Yet to be confirmed, the list is yet to be confirmed wa wale watu wote walikuwa site, kwa vile the first people wenye waliingia kazi asubuhi sio hao, waliongezeka wengine baada ya lunch na saa 4. That's why we tujapata the correct number. Na kwa emergency response ya county pia tunaomba tuweze kuscale up. The first two ambulances ilikuja, lakini hakukuwa na any equipment za kusaidia juu ilikuwa rebel. So wakati ambao mama alifika wa kwanza hapo, alialert watu kwamba watu wakuje na majembe, watu wakuje na shoka, watu wakuje na anything wenye wanaweza pata. Ndio maana tukakuja na hizi vyombo. Nashukuru pia kwa county kwa ku later on tuliona watu wa fire extinguishers walikuja na ndio tukasaidiana nao.
Nasema pole kwa wale ambao waliathirika wote. Tumeweza kupoteza mtu mmoja na pia tumeweza kuokoa watu watatu siku ya leo. Kwa hivyo nasema pole kwa wale ambao waliathirika. Vile vile pia wale ambao wanafanya ujenzi katika sehemu hizi zetu, tunasema ya kwamba wazingatie zile structures ambazo engineers wameweka ili tuepukane na majanga kama haya, kwa sababu hii building ukiangalia ilikuwa ghorofa ya tatu. This was a 3 story building, na ukiongelea kwamba ghorofa ya tatu iliweza kuangukia ikafunika watu katika floor ya pili, na hiyo tunaona kwamba kulikuwa na ulegevu upande wa supervision, upande wa engineer na wale ambao walihusika wote. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba kama MCA wa area nitachukua mswada tuulize wale ambao waliweza kuidhinisha hii mjengo ijengwe vile ilikuwa siku ya leo, waliona nini? Kwa sababu kuangalia tu kwa kifupi, unaangalia kwamba chuma ambazo zilitumika hazikuwa za kufaa katika jengo hile. Vile vile pia katika upande wa county pia nataka niseme ya kwamba pia tumekuwa na changamoto pia upande wa county la Kericho kwa sababu hatukuweza hata kuleta excavator na lowbed. In fact, sasa tunangojea ile kitu inaitwa excavator ndio ikuje hapa kwa site ili ifanye excavation, because for sure hatuna hakika kwamba watu wote wametolewa katika hii rubble ambayo iko hapa.
Kwanza nataka niseme pole kwa wale watu wameumia na wengine pia wameweza kukimbizwa hospitali, na tunasema pole. Yangu ni nitasema kuhusu maneno ya majengo. Naomba na mfuate chuma gani ambayo inatakana ilitumike.